Mnavyofahamu wote, KKKT ni mdau mkubwa sana katika masuala ya elimu hapa nchini. Kazi iliyofanywa na kanisa ni kubwa sana kabla ya uhuru na baada ya uhuru katika sekta nyingi, lakini leo nazungumzia sekta ya elimu. Na kuahidi Baba Askofu, sisi katika sekta ya elimu tutakupa ushirikiano wote katika kazi nzuri unayoifanya hapa na maeneo mengine yote Tanzania. Tumezungumza kidogo baadhi ya maeneo ambayo tutapenda wakati mwingine tuende. Na kwa hakika hata kabla sijawa waziri nilienda kutoa mhadhara nikiwa katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Nilienda Makumira kutoa mhadhara pale, kuongea na wanafunzi na wanataaluma pale. Na vile vile nimeshatembelea pale Iringa vile vile. Kwa hiyo ninavyomuona Vice Chancellor amekaa pale na wafahamu. Na tutaendelea kuwa pamoja na nyie katika kazi nzuri iliyotukuka ambayo mnaifanya. Kwa hiyo mimi nimetumwa, ningeweza nikaishia hapa, lakini nafurahi vile vile kwa fursa hii ya kupata baraka zote hizi za kukaa mbele ya wachungaji na maaskofu na kuzungumza mambo machache muhimu. Haya sasa nazungumza mimi mwenyewe kama waziri wa elimu. Haya mengine yote niliyoyasikia hapa nimeshamwahidi mkuu wa chuo na baba askofu. Ninaandika taarifa by Jumanne tutampelekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa sababu ukitumwa sharti upeleke mrejesho. Yote aliyozungumza hapa nitazungumza kwa kifupi, lakini nitaenda kutoa taarifa na mengine huenda hata mimi mwenyewe naweza nikajaribu kuyasukuma mbele kwa niaba ya viongozi wetu hawa wakuu. Sisi kwenye sekta ya elimu tunapongeza sana kanisa kwa kufanikisha hatua hii kubwa ya chuo kikuu kishiriki hiki sasa kuwa ni chuo kikuu kamili cha Dar es Salaam Tumaini University au DARTU. Hongereni sana. Mmejiunga na familia ya vyuo vikuu Tanzania. Wakati tunapata uhuru mwaka 1961, Tanzania ilikuwa na vyuo vikuu vingapi? Sifuri. Kwa juhudi za serikali wakati huo na chama cha TANU tukaanzisha chuo kikuu kishiriki cha Dar es Salaam ambacho kilikuwa ni chuo kikuu kishiriki cha chuo kikuu cha London. Kilianzishwa hapo Lumumba. Kilikuwa ni college ya University of London. Degree zake zinatolewa University of London. Nadhani kilikuwa na wanafunzi 12. Baadaye mwaka 63 chuo kikuu kishiriki cha Dar es Salaam, chuo kikuu kishiriki cha Makerere na chuo kikuu kishiriki cha Nairobi vikaunganishwa kuunda chuo kikuu cha Afrika Mashariki, ambaye mkuu wake wa kwanza, mkuu wake wa chuo muda wote ambacho kimesurvive alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kikaendelea mpaka mwaka 1970 tukiwa hatuna chuo kikuu kamili hapa nchini. Ndio kikaanzishwa chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1970. Kwa leo hii tunazungumza tuna vyuo vikuu 12 vya umma, ukiacha vyuo vikuu vishiriki constituent colleges, na tuna vyuo vikuu 22 ambavyo vinamilikiwa na sekta binafsi na taasisi za dini. Kwa hiyo nyie mmetuongezea utajiri wa vyuo vikuu tulivyonavyo hapa. Tunawashukuru sana, tunawapongeza sana na tutawaunga mkono. Nimeona jengo la chuo limejengwa vizuri, limeenda juu kwa sababu ardhi haitoshi, ni ubunifu mzuri na limepewa jina stahiki la Askofu Dr. Alex Malasusa. Hongereni sana kwa ujenzi huo. Nimepata bahati ya kukata utepe, nimejisikia nimebarikiwa sana kulianzisha jengo hili, na shughuli imefana sana. Walipokuja wale wanafunzi wakaimba, nilifurahi. Sikutaka kwenda kuwatuza, niliamua kwamba tutawapa mwaliko maalum tuna kwenye tukio moja kubwa la kitaifa kuja kuimba. Lakini baadaye ikaja kwaya nyingine. Hey, naambia Baba Askofu sasa inakuwaje? Ikaja na hii nyingine ya mwisho hapa. Kwa kweli hapo nimehemewa, lakini naomba tu kwa heshima wale wote walioshiriki kwenye kwaya hapa, hata wale walioimba ule nyimbo wa kina Mheshimiwa Chalamila wa Nyalukolo, taomba.
Kwa heshima yao wote nitawalika wale watoto, kwa sababu kilichotufurahisha zaidi ni watoto kucheza ala za mziki na kuimba vizuri sana. Na mageuzi ya elimu tunayoyafanya, tunataka vitu kama hivyo viongezeke mashuleni. Taleta mwaliko, nitaomba ruhusa niwachukue na walimu waje Tanga kwenye shughuli kubwa kutumbuiza kwenye shughuli moja ya kitaifa. Tutawasiliana na nyinyi. Maelezo ya makamu mkuu wa chuo naye mkuu wa chuo, yapo mambo matatu ambayo nabeba ukiacha mengine yote yaliyosemwa hapa. La kwanza ni kuniomba niwe mmoja wa hamasishaji wa mfuko wa ufadhili wa wanafunzi. Sasa wewe ukiombwa na askofu unasemaje? Kwa mfano unasemaje? Kwa hiyo jibu langu ni ndiyo, baba askofu, tutakuwa pamoja. Na kwa sababu vile vile ni jambo zuri sana, ni jambo zuri sana kuhakikisha kwamba wale ambao hawana uwezo tunawasaidia. Na mimi pamoja na kuhamasisha na hapo huko kwenye kamshahara kangu nitatoa na mimi nitachangia, nitaeleza baadaye. La pili ni kuhusu upanuzi wa eneo la chuo. Kwa kweli mmetumia eneo vizuri sana kwa kujenga kwenda juu ili kuhakikisha kwamba mnaweza mkafanya yale yote mnayotaka kufanya, lakini hapana shaka kabisa kwamba upanuzi ni muhimu. Naelewa fursa iliyopo, naelewa ndoto zako baba askofu na uongozi wote wa chuo, na mimi nitajitahidi kuweka mkono wangu na mdomo wangu kuona hilo linafanikiwa, lakini litakuwa vile vile kwenye taarifa nitakayowapelekea viongozi wangu, alafu tujitahidi tuombe tufanikiwe katika jambo hilo ambalo nadhani zuri sana. Na vile vile la tatu ni kuhusu kazi mlioifanya kubwa ya kuweka miundombinu sio ya chuo, ya umma, ambayo ilikuwa ni kazi yetu kama serikali kufanya hivyo, na mlifanya hivyo kwa kuahidiwa kwamba fedha zitarudishwa. Najua na naahidi kwamba zitarudishwa, lakini swala la kurudishwa moja, zinarudishwa lini la pili. Kwa hiyo tutajitahidi kupambana zirudishwe mapema ili muweze kuendelea na shughuli nyingine ambazo mnazifanya. Sasa narudia tena kusema kila mara ninapotembelea vyuo vikuu vinavyoendeshwa na taasisi ambazo sio za serikali kama za dini, kuwahakikishia kwamba kwa kweli serikali inathamini sana mchango wenu, na bila nyie sijui tungekuwa wapi, sijui tungekuwa wapi, kwa sababu tunahitaji hizi fursa ziwe nyingi zaidi. Najua kwa mfano kupitia Mamlaka ya Elimu Tanzania tulichangia jengo la Chuo Kikuu Iringa kama sikosei, yes, na hiyo ni taasisi ya serikali na najua mambo yalienda vizuri, na namna hiyo ni alama kwamba tuna fursa ya kusaidiana na sekta ambayo sio ya serikali katika kuendeleza elimu. Ni kweli vile vile tunatoa mikopo bila kujali unasoma chuo gani. Usome chuo kinachomilikiwa na kanisa, kinachomilikiwa na sekta binafsi au na serikali.